Kuna huyu kijana anaitwa Brian. Brian kwa bahati mbaya mke wake alipata ajali, aligongwa na gari na miguu yake ikavunjika, so ikabidi waende wakate zile miguu. Kweli walienda wakakata zile miguu na mke wa Brian akawa ni mlemavu mwenye hana miguu. Na wakati mke wa Brian anagongwa alikuwa na mimba ya Brian ya mwezi mmoja. Automatically Brian alianza kucheat huyu mke wake, na mbaya zaidi alikuwa na mcheat na msichana jirani yake tu kwa plot, na huyo msichana alikuwa wa university, alikuwa anaitwa Sharon. So Brian alikuwa anaishi na huyu mke wake, lakini anamcheat na jirani yake. Kisa tu na maana huyu mke wake ni mlemavu, hana miguu. Wakati alikuwa mzima alikuwa anampenda, lakini automatically tu alipata ulemavu, Brian akaanza kumcheat. So Brian ameishi na huyu mke wake akalea mimba mpaka ikawa kubwa. So kuna siku Brian alipanga kwenda kulala kwa nyumba ya ule msichana huyo Sharo, huyo msichana wa university. Akakuja kwa mke wake akamwambia eti kesho nitaenda nyumbani, kuna kitu naenda kushughulikia, lakini nitarudi haraka. So wewe utatulia hapa, nitaambia ule msichana ambaye tena ni Sharo tu huyo, nitakuwa naambia huyo msichana atakuja kukuangalia aone hali yako, kwa sababu naelewa hali yako, wewe ni mlemavu na pia uko na mimba, huwezi jua mpango ya Mungu, unaweza zaa anytime. So bibi ya Brian akawa na anaona Brian ni mtu anamjali na vitu kama hizo, kumbe zote ni uongo. Brian akaaga mke wake eti anaenda nyumbani. So kesho yake vile ilifika kweli alimuaga. So Brian akaenda town akakaakaa, kufika jioni Brian akakuja kwa nyumba ya huyu msichana Sharon, huyu msichana wa university, akaingia ndani. Mke wake akijua kwamba Brian mume wake ameenda nyumbani. So walikaa pale kwa ile nyumba, Brian na ule msichana wakaenjoy, wakapika, wakakula, wakaenda kulala kama kawaida. Kitu saa 4 saa 5, wakati wako pale kwa nyumba, walisikia mlango ikigonga. Na juu Brian alikuwa amedanganya mke wake kwamba ameenda nyumbani, Brian hangetaka kusikia sauti, hangetaka mtu yote asikie sauti yake na hangetaka mtu yote aone sura yake hapo around. Ule jamaa akagonga mlango mara ya kwanza, wakashtuka wakaangaliana. Jamaa akagonga mlango mara ya pili, wakaangaliana tena. Ule jamaa akasisitiza kugonga mlango. So demu ndiye alikuwa na wasiwasi na Brian pia alikuwa na wasiwasi. So demu aliamka kwenda kuangalia ni nani. So akaenda kwa mlango. Kufungua mlango akapata ni boyfriend wake, ule boy mwenye huwa analipa rent yenye huyu dem anaishi. Na ule dem, huyu dem anajua vizuri ule boy kisirani yake. Automatically anajua kwamba huyu boy akikuja hapa usiku for the security anakuanga amebeba mavisu kwa nguo zake. Akajua tu hapo automatically ni yeye ama Brian, mtu mmoja au wote wanaweza wakakufa, juu anajua vizuri ule kijana. So yeye alifungua mlango na akatoka nje, jamaa akaingia ndani. Brian haku, ule jamaa hakukuwa anajua ni kitu gani kinaendelea, but dem naye alikuwa anajua ni nini inafanyika. So ule dem, huyu Sharo venye alifungua mlango akasimama nje, huyu boy akaingia ndani. Venye alipata Brayo, automatically alianza kupiga Brayo. So Brayo pia akajaribu kung'ang'ana ng'ang'ana, huyu jamaa akatoa kisu akadunga Brayo kisu moja hapa kwa tumbo. Kumbe wakati Brian anadungwa visu kwa tumbo hapa kwa nyumba ya huyu msichana, ndo wakati mke wake anataka kujifungua. Ukumbuke ni mlemavu, hana mtu yoyote wa kumsaidia. Brayo bwana yake amemdanganya kwamba anaenda nyumbani, kumbe yako hapa anadungwa visu. Lakini Mungu ni nani? Thank you so much for giving me your time. I'm Otoro K, the comedian from Busia County. Don't miss part 2. Thank you so much for giving me your attention. I'm Otoro K, the comedian from Busia. I love you so much. Mwah.